Mwaka wa 2021, kiongozi mpya aliingia madarakani nchini Tanzania, taifa lililokuwa na kiu ya mwelekeo mpya. Samia Suluhu Hassan alisifiwa kama ishara ya matumaini, rais wa kwanza mwanamke katika nchi iliyotawaliwa kwa muda mrefu na wanaume wenye nguvu. Aliahidi enzi mpya ya upatanisho, tofauti kabisa na utawala wa kimabavu wa mtangulizi wake. Lakini kile kilichoanza kama mwanga wa matumaini ya demokrasia kwa wengi kimeshuka na kuwa mapambano ya kawaida ya kuwania madaraka. Nyuma ya tabasamu na ahadi za alfajiri mpya kuna simulizi ya giza inayofichuka. Huu ni mkasa wa kiongozi anayeimarisha mamlaka yake, anakabiliana na wapinzani wake wa kisiasa na kuwanyamazisha wakosoaji barabarani na hata katika ulimwengu wa kivuli wa vita vya mtandaoni. Mwandaji na msimulizi wa makala haya ni mimi Boniface Ongeri, mhariri wa picha ni Director Mtonga Kenya.